Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi siku ya leo namshukuru Mungu aliyenipa kibali tena cha kusimama madhabahuni pake nikiwa salama na nikiwa mzima pia. Lakini pia nashukuru Mungu aliyekupa neema pia wewe unaendelea kuishi ni kwa neema ya Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Basi kabla hatujaanza neno la Mungu, kusikia ujumbe huu ambao Mungu ametupa neema na kibali cha kusikia siku ya leo njema au ushuhuda, acha kwanza tufunike macho yetu tumuombe huyu Mungu. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru Mfalme, asante, asante Mungu mwenye nguvu, unaweza Bwana, unastahili. Tazama Mungu mwenye nguvu, nashukuru umenipa tena neema kusimama madhabahuni pako. Ni Bwana, tazama sasa Mfalme, tunapoenda kujifunza mimi pamoja na mtazamaji, Mfalme amani, jemedari mkuu, naomba Bwana Roho Mtakatifu tusaidie tukuelewe kile ambacho unatamani Baba tujifunze mbele zako katika jina la Yesu. Maana Mungu unasema kwamba hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno kutoka katika kinywa chako. Bwana Yesu, tufundishe, tuelekeze Bwana kupitia jina la Yesu. Mwana Mungu, shetani asijiingize katika neno hili katika jina la Yesu. Baba, fungua masikio yetu pate kusikia kile na moyo wetu Baba pate kusikia kile Bwana na kuelewa ambacho Mungu anatamani kusema nasi siku ya leo njema katika jina la Yesu. Fungua masikio ya mtazamaji huyo kupitia jina la Yesu, mwana Mungu ali hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa wakati huu mtazamaji mpendwa ambaye unanitazama katika video hiyo, ningependa tushirikiane pia kujifunza maneno ya Mungu ambayo Mungu ameona kibali, ametupa kibali na neema ya kujifunza siku ya leo njema. Haleluya, haleluya. Basi kwa siku ya leo nitakuja kwa kitu kimoja ambacho Mungu aliniambia, ni kama ushuhuda tu au nilikutana na Mungu akanipa vitu baadhi baadhi vya kuongea na watu tofauti tofauti, akiwemo wachungaji, lakini pia akiwemo washirika au waumini wa kanisa la Kristo hapa ulimwenguni kote. Wewe unayenitazama, ikiwa wewe ni Mkristo au ikiwa wewe ni muumini katika kanisa la Kikristo, sikia kila ambacho Mungu sasa amenipa kuongea na wewe siku ya leo njema, ili yamkini kupitia haya maneno machache ambayo Mungu alizungumza nami katika maombi, nitamani pia na wewe uyajue. Kama kuna sehemu unaona kwamba haujatengeneza na Bwana, ni wakati wa kutengeneza sasa, ili upate kuweza kwenda mbinguni, maana Yesu anakaribia kurudi. Haleluya. Basi wakati huu, acha kwanza nitangulize haya maneno ambayo Mungu alisema na mimi. Haleluya. Basi siku moja nakumbuka nilikuwa katika maombi, Mungu akawa ameongea na mimi. Alipoongea na mimi katika maombi hayo ya siku 40, Mungu alishuka na kuongea na mimi kwa sauti yake, akasema kwamba, akanipa habari kuhusu kwanza wachungaji wote wa kanisa la Kikristo au kanisa la Wakristo ulimwenguni kote, wale watu ambao wameshamkiri Kristo, wachungaji wote ambao wanachunga makanisa. Mungu alinipa ujumbe huu hapa ambao anasema kwamba kila mchungaji ambaye anachunga kanisa anatakiwa afanye nini na anatakiwa aishi katika staili gani ya maisha. Maana kila mchungaji ambaye anafanya kitu chochote ambacho hajaitua na Mungu, kwa kweli anakuwa mbali na kusudi la Mungu, na anaweza huyo mchungaji akakosa kwenda mbinguni kwa sababu yuko mbali na kusudi la Mungu aliyoitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kitu ambacho Mungu aliongea na mimi katika habari ya wachungaji ndiki hapa. So, ile tukisoma ile katika Biblia Takatifu, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 ule mstari wa 11. Biblia inasema, ikiwa sisi tuliwapandia nyinyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? 12. Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huu, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo? Hamjui ya kuwa wale wazifanyazo kazi za hekalu hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiayo madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 inaongea, haya ni maneno ya Paulo aliyokuwa akiongea na Wakorinto, akisema nao katika kanisa la Korinto, akiambia kwamba si zaidi kwamba sisi tumewapa vitu vya rohoni, kwamba nyinyi pia mtupe vitu vya mwilini. Na pia anazidi kufundisha, anasema kwamba wale watu ambao wanafanya kazi za hekalu, maana hapa akiongelea watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi za hekalu, wanatakiwa wale vitu vya hekaluni, wale madhabahuni, wale vitu vya madhabahu, ambayo hivyo vitu ni pamoja akiwemo sadaka za hiari, sadaka za shukurani, pamoja pia na marimbuko na sadaka na mafungu ya kumi. Anasema kwamba tu wale wachungaji wale vile vitu. Amen. Lakini pia azidi kufundisha, anasema kwamba wale wanaofanya kazi ya kuhubiri Injili, wanatakiwa wale wapate riziki yao, au wale vitu kupitia Injili, wapate riziki yao kupitia Injili, Mungu anaweza akawalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akaongea na mimi akasema, ikiwa kuna mchungaji yoyote ambaye anataka kwenda mbinguni, anataka kwenda katika Yerusalemu ile mpya inayokuja, anataka amuone Mungu wa mbinguni, akasema kila mchungaji ambaye ameitwa kumtumikia Mungu wa mbinguni anatakiwa akae madhabahuni na yeye chakula chake iwe ile sadaka ambayo inatolewa madhabahuni pa Bwana, ndiyo inatakiwa kiwe chakula chake. Kwa hiyo Mungu akasema kwamba mchungaji yoyote ambaye anafanya kazi za kidunia, anafanya kazi za dunia hii ulimwengu, kwa mfano biashara, mchungaji yote anayejihusisha na biashara, kwa mfano mchungaji yote anayejihusisha na kilimo, anajihusisha na kila kazi, mifugo mbalimbali, umebezi katika bali mifugo, kufanya biashara, kulima, kufanya nini, mchungaji huyo akifa hawezi akaenda mbinguni. Kama we ni mchungaji unanisikia mahali hapa, hii sauti ikiwa imetoka kwa Bwana wa Mungu wa mbinguni, ametuagiza kwamba watumishi wa Mungu wale vitu vya madhabahuni ndicho chakula chao, mnatakiwa wale kile chakula. Kwa hiyo kuna mchungaji yote anafanya kazi yote ya kidunia kwenda mbinguni, huyo mtu hataenda mbinguni. Ndivyo Mungu alivyoniambia, hataweza kwenda mbinguni. Anatakiwa mchungaji yoyote aliyeitwa na Bwana ajitenge na kila kazi ya kidunia, ajitenge na biashara, ajitenge na mifugo, ajitenge na kulima. Yeye kazi yake mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Bwana anatakiwa akae madhabahuni akiombea kanisa, ndiyo kazi aliyoitiwa. Akiombea kanisa, kae madhabahuni, akijifunza la Mungu akae madhabahuni, akiwashauri watu akae madhabahuni, akiombea washirika. Lakini pia kazi nyingine aliyoitoa mtumishi wa Mungu ni kuwatia watu moyo na kuwatembelea washirika na kuhubiri Injili. Ndiyo kazi ambayo Mungu ametuitia kufanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchungaji yoyote ambaye anafanya kazi za kidunia, wewe kama ni mchungaji unanisikiliza na unasikia sauti, kama wewe maisha yake umeyabezi kufanya kazi za kidunia, wewe ni mfugaji, wewe ni mkulima, wewe ni mfanyabiashara, wewe una kazi serikalini, yani popote pale, acha hiyo kazi, nenda madhabahuni pa Bwana, ndipo Mungu atakupa neema ya mafunuo na kutembea katika kweli ya Mungu. Uweze ukafanya, Biblia inasema kwamba uweze ukatumikia mabwana wawili, uweze ukamtumikia Mungu, uweze ukamtumikia Bwana pamoja na mali. Haleluya. Katika habari hiyo Mungu alikuwa anaongelea wachungaji. Mchungaji uweze ukatumikia Mungu wa mbinguni, uweze ukalichunga kanisa, ukasema ile kanisa nitaifundisha katika ukweli wa Mungu, huku ukiendelea kufanya biashara, huku ukiendelea kulima, huku ukiendelea kufuga, alafu anasema kwamba kanisa nitaifundisha kutembea katika ukweli wa Mungu. Mungu aweze kukupa mafunuo ya ukweli. Ndio maana unaweza kukuta kwamba mtumishi yoyote anayejihusisha na mambo ya kidunia, ukweli wa Mungu kuuzungumza inakuwa ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajikuta anaanza kubezi kwenye habari ya sadaka mara kwa mara. Mungu aweza kupa mafunuo ya kuwafundisha kanisa ukweli ili watu wapate kutubu dhambi zao. Utajikuta unashindwa upati muda wa kuandaa neno la Mungu, ukibezi kwamba mambo ya kidunia, kuandaa ujumbe wa Kristo kuwafundisha kanisa, utakosa. Utashangaa ujumbe unauandaa kwa muda ambao sio sahihi, na wanafundisha kanisa. Kanisa unakuta halishibi chakula cha Kristo au halifundishwi na kuelewa maneno ya Mungu. Kwa sababu gani? Mchungaji hapati muda wa kutafakari maneno ya Mungu. Kwa hiyo mchungaji yoyote anayefanya kazi ya kidunia, mchungaji anayetumikia mali na akataka kumtumikia Mungu wa mbinguni, huyo mchungaji ataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama wewe ni mchungaji unasikia sauti, hebu leo chukua maamuzi ya kubadilika. Mungu, haleluya, haleluya. Mungu alipoita watumishi wake, alipomuita Petro, alimkuta anavua samaki, akamwambia, akasema Petro akasema kwamba Bwana wangu mimi ni mtenda dhambi, Bwana wangu umeniache mimi mtenda dhambi. Lakini Yesu akasema kwamba tangia leo umesamehewa dhambi zako, na tangia leo hautakuwa mvuvi wa samaki, bali utakuwa mvuvi wa watu. Haleluya. Sasa Petro akaacha samaki, maana akajitenga na kazi ya kidunia, akamfuata Yesu. Akaacha mambo ya samaki, akaenda kuvua watu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anapomwita mtumishi wake, cha kwanza Mungu anamtenga na kazi za kidunia, anamtenga na kazi ya ulimwengu huu. Anasema wewe uende kunitumikia, anasema wewe nimekutenga kwa ajili ya kazi yangu. Kwa hiyo Petro akaacha kutumika, akaacha kufanya kazi ya kidunia, akaacha samaki, akaacha kuvua samaki, akaenda kumtumikia huyu Mungu wa mbinguni. Sasa wewe mchungaji ambaye unang'ang'ania kufanya biashara huku ukitaka kulichunga kanisa, hapo uko katika makosa makubwa, na Mungu ataweza kukupa nguvu ya kulifundisha kanisa hilo. Kanisa hilo utalipoteza na hatimaye utaweza kuiona mbingu. Leo hii ukitaka kumtumikia Mungu, hata biashara bezi kufundisha kanisa la Mungu. Wachungaji wengi wanaogopa, wanasema kwamba wewe kanisa, sasa nisipofanya kazi nitakulaje? Familia nitaileaje? Watoto watasomaje shule? Nakwambia leo ukiamua kwamba mimi nimekuwa mtu madhabahuni, nimekuwa mtu wa kufundisha kanisa, nimeanza kuhubiri injili ya Kristo, Mungu atakusaidia, watoto wako watasoma, Mungu atainua wafadhili, watoto watasoma, chakula kitakosa ndani, kwa sababu ukiamua kumtumikia Mungu, Mungu anakulisha. Ukiamua kumtumikia Mungu, Mungu anakupa nguo. Ukiamua kumtumikia Mungu, watoto wanaenda shule, wanafadhiliwa. Kwa hiyo mchungaji, usije ukaangalia kwamba mimi nitaishije, mimi nitakulaje, familia yangu itakaaje. Hebu acha kujisumbukia mwenyewe, acha Mungu akupiganie. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha Mungu akupiganie, usijipiganie mwenyewe. Maana wewe hata kama ukijipigania hauwezi kujiongezea kitu chochote hapa duniani. Hapa tunapita watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji, unaamua kwamba, unasema kwamba, yani amua wewe ndani ya moyo kwamba hii ni dhambi. Ndio maana hata tukijiuliza wewe mtumishi wa Mungu ambaye unaitazama wakati huu, hata tukijiuliza sasa hivi, kama wewe umeweza kufanya kazi za kidunia, kiwastani kusoma Biblia kutakuwa ni kugumu. Kwa mfano wewe ni mfanyabiashara, kazini una kuanzia saa 12 mpaka saa 12, kwa saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni ndio unaenda nyumbani, alafu nyumbani ndio unaenda kupumzika pale. Haleluya. Muda wa kusoma neno la Mungu utakosa, utakuwa umechoka. Wewe mchungaji unafanya kazi ya kulima, ukimaliza kulima kuandaa ujumbe muda utakuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukibezi katika habari ya kimungu, Mungu atakupaka mafuta, Mungu atakupa nguvu, Mungu atakupa uwezo, Mungu atakushindia, Mungu atakutetea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mungu anasema kwamba sisi tule vya madhabahuni. Hebu lifundishe kanisa habari ya sadaka, wafundishe kanisa mafungu ya 10. Usiwaogope kwa sababu tumepewa kufundishwa. Anamwambia mtumishi wake Timotheo, Karipia, fundisha, kemea. Kwa hiyo sisi tumepewa kazi ya kufundisha watu. Wewe sema kwamba oh, nikifundisha mafungu ya 10 kanisa watasema kwamba nataka pesa. Hapana. Wewe fanya kazi ya kufundisha na uhudumu kuombea. Wale watu watamtolea Mungu na utaishi vizuri, Mungu atakutunza mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nakwambia ukitaka kwenda mbinguni, sisi hapa duniani tunapita, unataka kwenda mbinguni, jiepushe na kazi zote za dunia hii na uweze kujifunza neno la Mungu na ulifundishe kanisa ukweli wote wa roho pamoja na mwili pia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Tukisoma pia kitabu cha Yohana ile sura ya 21 mstari wa 15 na mstari mpaka wa 17. Unasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda Petro? Wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hapa, Yesu tunaona kwamba anazungumza. Tunaona kwamba Yesu anazungumza na Petro, anamuuliza Petro, anasema, wewe Petro wa Yohana, wanipenda? Akasema, ndio Bwana wangu, wajua nakupenda. Akasema, lisha kondoo zangu. Akarudia mara pili, Petro wa Yohana, wanipenda? Akasema, ndio Bwana, wajua nakupenda. Akasema, chunga kondoo zangu. Tena mara ya tatu akasema, wanipenda wewe Petro wa Yohana kweli? Wanipenda? Akasema, ndio Bwana. Alihuzunika kwa sababu alimwambia mara ya tatu. Akasema, Petro, lisha kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kazi ambayo Petro alipewa hapa, alipewa kazi ya kulisha kondoo, ambao kondoo ni washirika wa Kristo Yesu waliomfuata Kristo, ambao kondoo ni watu waliojikana nafsi na kumfuata Yesu Kristo. Anapewa kazi tu ya kuchunga na kulisha, kulisha na kuchunga kondoo. Ndio kazi aliyopewa Petro. Akupewa kazi ya kwenda kulima shambani, akupewa kazi ya kufuga, akupewa kazi ya kwenda kufanya biashara, akupewa kazi ya kidunia. Alipewa kazi ya kulisha kondoo na kuchunga kondoo wa Bwana. Sasa wewe mtumishi wa Mungu ambaye unafanya biashara, unafanya kazi, unachanganya kazi ya Mungu na kazi ya biashara na kazi ya ulimwengu huu na kazi ya Mungu, wewe uko kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Unataka kwenda mbinguni, lazima uamue kuacha vyote vya ulimwengu huu, uamue kumtumikia Mungu kweli kweli. Usimchanganye Mungu pamoja na mali, usimchanganye Bwana pamoja na mali. Ukimchanganya Mungu huyu, utaenda mbinguni. Hii habari ya kazi, watumishi wa Mungu, hakikisha kwamba kama wewe unataka kwenda mbinguni, Mungu ameniambia kwamba mtumishi yoyote anataka kwenda mbinguni aiache kazi ya kidunia, adumu kulifundisha kanisa. Sisi tumetolewa kulifundisha kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Lakini pia tukisoma kwenye vitabu vya Agano Jipya, Agano la Kale, Walawi walitengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wale watu walikuwa hawana urithi, wakatengwa, wakawa watu wa madhabahuni. Lakini watu wengine wakawa wanatoka wanaenda wafanya kazi kule, wanaleta vyakula pale madhabahuni. Wakadumu pale madhabahuni wakifanya kazi ya hekaluni. Mungu hakuwapa urithi, kwa sababu watumishi wa Mungu hapa duniani hatuna urithi. Sisi tunamtumikia Mungu, makao yetu ni mbinguni, tumeitwa kumtumikia Mungu tu.
Kwa hiyo Mungu alijua kwamba mchungaji akijihusisha na mambo ya dunia hataweza kupata muda wa kuweza kulichunga kanisa langu. Kwa hiyo pendwa katika Bwana, mtumishi mwenzangu, mchungaji, mtumishi mwenzangu, mchungaji unayeniangalia wakati huu, kama wewe ni mtumishi wa Mungu na unajihusisha na kazi za duniani, sahau kwenda mbinguni. Mbinguni hataenda yule mtumishi aliyejikana akasema mimi sitaki kufanya kazi za kidunia, nataka kufanya kazi za Mungu tu. Huyo ndiye Mungu, ndiye mtu na ndiye mchungaji atakayeweza kwenda mbinguni, kama Petro alivyoitwa kulichunga kanisa na kulisha kanisa. Vivyo na sisi Kristo, kama tumeamua kumfuata Kristo, tuache mambo ya duniani, tuamue kumfuata huyu Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lakini pia, kwa hiyo huo ni ujumbe ambao Mungu alinipa kuhusu wachungaji. Lakini pia ujumbe mwingine ambao Mungu alinipa, aliongea na mimi akaniambia, wakati wa mwisho, tuko katika mwisho, kati wa mwisho, kuna dhambi ambayo inalitafuna kanisa kwa kiasi kikubwa sana, ambayo hiyo dhambi hata wachungaji wanakemea, wanafundisha, lakini bado ile dhambi unakuta makanisani inatafuna viongozi, inatafuna watumishi wa Mungu, inatafuna hata waimbaji, inatafuna praise team, inatafuna wazee wa kanisa, haijali nani. Yani ni dhambi ambayo inaenda kuwachukua watu jehanamu ya moto, haijali lika, inatembea kwa kasi kubwa. Haleluya. Mungu aliongea na mimi katika habari ya dhambi ya uzinzi. Akasema watumishi wa Mungu wengi sana wameshamwacha Mungu. Wengine wameshaanguka kwenye habari ya uzinzi, wanazini na washirika wao, wameacha imani ya Kristo Yesu. Lakini Mungu akaniambia, akanipa kitabu kimoja hapa, kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura 7 mstari wa kwanza inasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliongea na mimi katika swala la ya uzinzi. Akasema wakati huu wa mwisho watumishi wengi wachungaji wamekuwa sana na wanamizana washirika wao. Unakuta mchungaji anamshika mwanamke, anamkumbatia mwanamke ambaye sio wa kwake. Unakuta mshirika mwenzake, washirika wenyewe wenyewe kwa wenyewe wanakumbatiana. Unakuta kuna mizaa mingi inaendelea ndani ya kanisa. Unakuta kanisa yani halieleweki, mizaa imekuwa mingi mpaka madhabahuni, mizaa imekuwa mingi sana, imekuwa mingi, yani mingi mizaa. Kwa hiyo Mungu akaniambia kwamba swala la uzinzi, akaniambia kwamba mwanamume yoyote, mwanamke yoyote anayemkumbatia, yani mwanamke na mwanaume wakakumbatiana, wao wakapeana wao kwa mke sio kwako na mume sio kwako, mkapeana wao, mkakumbatiana, matiti ya mwanamke yakamgusa kifua cha mwanamume ambaye yule mwanamume sio wa kwake, ni dhambi mbele za Mungu. Huu mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Mungu, hautakiwi kugusana na mwanamke ambaye sio wa kwako. Kwa hiyo mtu yoyote anayekumbatiana na mwanamke ambaye sio wa kwake ni dhambi. Kukumbatiana ni dhambi mbele za Mungu. Huu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo utakiwi kugusana na mwenzako. Matiti ya mwanamke sio kwako, akagusana kifua chako kwa mwanamume, ni dhambi mbele za Mungu. Ni roho, ukishagusana naye hivyo, kuna roho ya uzinzi inapita kwa kasi. Utajitukia hata kama ulikuwa hutaki kumwambia jambo la shetani kama hivyo la uzinzi, utajitukia unamwambia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili wako umegusana na yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke kugusana au kukumbatiana, kama mwanamke sio kwako au mwanaume sio kwako, kukumbatiana ni dhambi, ni kitu ambacho kinaenda kuangusha watumishi Ni kitu ambacho kinaenda kuangusha washirika wa Kristo, ni kitu ambacho kinaenda kuangusha watu wengi, kuwatoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Kwa hiyo mpendwa, kama wewe unamkumbatia mwenzako, unamkumbatia mtu ambaye ameokoka au hajaokoka, mnakumbatiana, ni dhambi mbele za Mungu. Unatakiwa ubadilike ili kwamba Mungu anaporudi akukute kwamba umejitunza mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Lakini pia Mungu hakuishia hapo, akawa amezungumza na mimi kwenye habari ya utakatifu wa mwili. Wengi sana wachungaji wameweza kufundisha sana utakatifu sana wa roho tu, kwamba Mungu anaangalia roho, Mungu aangalie mwili. Mimi ile swala la utakatifu wa mwili nilikuwa nafundisha sana, lakini baadaye nikasema Mungu, ngoja nimuulize mwenyewe, huenda Mungu anaweza akasema na mimi katika habari ya utakatifu wa mwili. Ndipo siku moja Mungu aliponichukua akanionyesha, akanipeleka sehemu, akanionyesha mama moja akiwa anaombea watu, lakini alikuwa amevaa mabangili, mahereni, manini. Nilipofika pale nikasikia ghadhabu ya Mungu inawaka ndani mwangu, nikawa nimekamata yale mahereni, nikamvua, nikakata kata yale macheni kwenye shingo, nikatupa chini. Nikamwambia watu, huyu mtu anawadanganya, akiwaombea awaombee mkapona, bali anawaingizia mapepo, na yeye huyu mtu ana mapepo. Kwa hiyo ni kweli kabisa, baada ya kuwa naombea watu, naona kwamba watu wanafungua kwa muda huo huo, lakini wakienda pia huko kwenye mitaa mapepo yanabaki pale pale, mapepo hayaponi wala watu wale hawafunguliwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo mimi nipokuwa katika maono yale, nikaombea yule mama, yule mtu, nikaona amepona kabisa, amefunguliwa. Na yule mama nikawa nimekata macheni cheni yake yote yakawa yamebwagika chini, maana yake yamemwachilia. Oh, Mungu akasema na mimi, akasema kwamba katika utakatifu wa mwili, wachungaji yoyote ambaye, mtumishi yoyote ambaye ahubiri utakatifu wa mwili, anahubiri utakatifu wa roho tu. Nawaambia huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huu mwili ni hekalu la Mungu aliye hai. Mtumishi yoyote ambaye anahubiri injili ya utakatifu wa roho tu, ahubiri utakatifu wa mwili na roho, ni dhambi mbele za Mungu. Lazima uhubiri utakatifu wote wa mwili na roho ili watu wapate kupona kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu wa mwili na roho. Kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura 3 ule mstari wa 3 inasema, kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usionekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Petro, kitabu cha Petro kinatuambia kwamba kujipamba kwetu au wanawake kujipamba kwenu, alikuwa anaongea na wanawake hapa. Sema kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kuvalia mavazi ya dhahabu. Kusuka nywele, hata kama nywele ni ya kwako hautakiwi kuisuka. Mungu anasema kwamba tusisuke. Wanawake kusuka nywele ni dhambi, wanaume kusuka nywele ni dhambi. Uache nywele zako hivyo hivyo zilivyo. Lakini pia akuvalia mavazi ya dhahabu. Kuvalia mavazi ya dhahabu ni sawasawa mtu unanunua vazi, alafu ile vazi ukilinunua haununui ili uvae kujistiri, bali unanunua ili watu wakuone kwamba wewe unavaa vizuri. Ukinunua mavazi kwa sababu ya kujionyesha kwa watu, ndio hali ya kuvalia mavazi. Yani unavaa mavazi kwa ajili ya watu wakuone, ni dhambi mbele za Mungu. Unatakiwa ukinunua vazi, ulinunua vazi kwa ajili ya kujistiri, usinunue vazi kwa sababu ujionyeshe kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchungaji yoyote, mtumishi yoyote ambaye hahubiri utakatifu wa nje, uambie watu waache maeleni, uambie watu waache kusuka nywele, uambie watu habari ya mapambo ya nje kwamba wayache, ni dhambi mbele za Mungu. Hebu kama wewe unataka kwenda mbinguni, mtumishi wa Mungu, hubiri utakatifu wote, waambie watu waache kusuka nywele. Kusuka nywele ni dhambi. Waambie watu waache mapambo, waache kuvaa hereni, waache kujipodoa, waache kuvaa modo kanisani, waache kuvaa vimini kanisani. Waambie watu waache kupiga mlegezo kanisani.
Waambie watu waache kunyoa minyoa ya ajabu, wasio nanyoa alafu wanaweka mistari humu, wananyoa viduku, wananyoa ngazi mbili. Ni dhambi mbele za Mungu. Mungu anasema kwamba msinyoe denge. Unajua neno la Mungu likisema limesema. Mungu huyu abadiliki. Mungu ni leo na kesho na hata milele. Yaani yeye yupo na neno lake akilitaja halibadiliki. Akisema kwamba msijipambe, alikuwa anamaanisha tusijipambe. Wachungaji wangesema kwamba kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje tu. Hapa kwa neno la Mungu hakuna tu. Anasema kwamba kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele. Kwa hiyo neno la Mungu likisema limesema. Sio kwamba Mungu yeye akisema kwamba anapotezea. Yaani hapa hakuna kwamba unadaravuaje, kwamba hapa kuna kudadavua sana, kwamba si nini na nini. Hapa Mungu sio alimaanisha hivi, sio kujipamba mwilini, lakini pia na roho tuhakikishe kwamba tumejipamba mavazi ya rohoni, upendo, upole, kiasi, uvumilivu. Ukiwa na mavazi hayo ya upendo na kiasi na uvumilivu na utu wema, lakini nje ukajipamba, sio dhambi mbele za Mungu. Nakwambia ni dhambi. Mungu anasema kwamba huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu yoyote anayeweka malipstick, anaweka mawanja, ananyoa viduku, yoyote yule hawezi kwenda mbinguni. Yerusalemu mpya nakwambia hautaiona. Mama yoyote anayejipodoa anabadilisha sura yake, Yerusalemu hautaingia. Hakikisha kwamba wewe unaweka kila mapambo, unayaweka chini, unasema mimi Yesu Kristo ameniosha kwa damu yake, mwili na roho vyote visafike mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini pia acha pia tuangalie pia neno la Mungu lingine. Kitabu cha Mwanzo sura ya 35 ule mstari wa kwanza tutasoma mpaka ule mstari wa 4. Biblia inasema Mwanzo 35 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akamwambia watu wa nyumbani mwake, akamwambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliye nisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaroni ulioko Shekemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba hapa Mungu anamwambia Yakobo kwamba we Yakobo, ondoka uende Betheli ukanifanyie huko madhabahu Mungu ambaye huyo Mungu ulimuona kipindi unamkimbia Esau ndugu yako. Lakini pia Mungu anamwambia kwamba waambie watu wa nyumbani mwako kwamba wabadili nguo, wajioshe wawe safi, ndipo mimi Mungu nitatembea nao wao watu. Yakobo anapewa maagizo kutoka kwa Mungu. Ndipo Yakobo akawaambia watu wa nyumba yake, wale watu waliokuwa nao, akamwambia jamani, jiosheni miili yenu, badilini nguo. Amen. Wakasema kwamba tuondoke twende kumfanyia Mungu madhabahu. Ndipo wale watu wakasema nikabidhini miungu yenu. Wale watu wa nyumba ya Yakobo wakavua vitu vilivyokuwa katika mikono yao, maana wakavua yale macheni, mabangili yote wakavua, wakampa Yakobo, wakavua mapete masikioni, pete za sikioni sawa sawa na hereni, wakati huo inaitwa hereni, wakavua wakampa Yakobo. Alafu Yakobo kwa sababu ile aliona kwamba ni dhambi na watu wanaweza wakaifuata wakairudia tena, akazificha chini ya mwaroni ili wale watu hata kama wakiifuata wasivione vile vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa mtu yoyote yule ambaye anajipamba kwa mapambo ya nje, unavaa mereni, unavaa mabangili ya mikononi, unavaa mashanga, yote hayo mbele za Mungu ni dhambi. Unataka kwenda mbinguni, achana na mapambo. Mama unayenisikiliza, sio wewe ni kijana unanisikiliza, kwa sasa hivi vijana wanatoka wanavaa hereni. Achana mambo ya mapambo. Mungu anakataza mapambo. Mapambo yote yale ni dhambi mbele za Mungu. Hakikisha kwamba kama wewe ni unataka kwenda mbinguni, Hakikisha unabadilika, unaweka mapambo chini na unatembea na Kristo. Kwa hiyo Mungu aliniambia kwenye habari ya mapambo, yeyote yule anayejipamba mwili wake, anayevaa mabangili, anavaa na hereni, anajichubua mwili, anavaa manguo ya ajabu ajabu, anavaa vimini, anavaa vimodo, huyo mtu ataweza kuona Yerusalemu. Yesu akirudi hataweza kuondoka naye. Katika unyakuo hataweza kuchukuliwa. Unyakuo Yesu atakuacha, ndugu yangu mpendwa. Hakikisha kwamba leo ukitaka kwenda mbinguni, usiangalie nani, usiangalie mtu ameokoka hivi, mtu ameokoka hivi. Okoka kulingana na neno la Mungu. Sisi hatuokoki kulingana na maneno ya watu. Lazima ufuate neno la Mungu. Mungu akisema hii ni dhambi, ni dhambi mbele zake. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, katika maneno hayo ambayo umesikia siku ya leo njema, hakikisha unabadilika. Kama wewe ulikuwa na mapambo, hakikisha unayatoa. Kama wewe ulikuwa unasuka nywele, hakikisha kwamba unaacha kusuka nywele zako. Kama wewe ulikuwa unavaa mabangili, mahereni nini, toa yote yote. Unavaa mawigi, mawivingi, unavaa yote, toa yote, huo ni uchafu mbele za Mungu. Hakikisha kwamba unabadilika. Wewe na Mungu wa mbinguni akubariki kwa hayo maneno machache. Lakini pia na kuombea kwa Mungu, hii injili ikuponye kwa jina la Yesu. Ukawe huru, ukawe salama. Usiangalie kwa nini wewe hujawahi kufundishwa. Kama unataka kuweka kabisa, muulize Mungu, au pia mfuate pia mchungaji wako, mwambie akufundishe. Kama mchungaji ataona kwamba akufundishe kweli, hakikisha kwamba unazidi kumuuliza Mungu. Ipo siku Mungu atakufunulia hiki kitu kwamba ni dhambi mbele zake. Watumishi wa Mungu, hakikisha kwamba mnamuuliza Mungu kwa makini kuhusu kazi ambazo mmeitiwa na Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na hayo maneno ndiyo Mungu aliyonipa kuwakilisha katika ulimwengu wote, kusema kwamba kanisa la leo tuache kwamba tunabadilika. Dunia imeingia kanisani. Pango moja kwa shetani kusema alipanga dunia ingie kanisani na kanisa liingie duniani. Ndio maana leo hii unakuta kanisani wababimini wapo na mitaani wababimini wapo. Wanavaa suruali kanisani na mitaani wanavaa suruali. Maana hakuna dunia na kanisa, lakini kanisa siku zote ni takatifu. Kanisa tabaki kuwa takatifu. Kanisa lichangamani, kanisa likichangamana, maana hiyo inakuwa kitu kingine, sio kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo ni kanisa takatifu, na wanaoingia kanisani ni watu watakatifu waliovaa utakatifu wote wa mwili pamoja na roho. Kwa hiyo hakika kwamba wana wa Mungu tunabadilika kuanzia mwili wetu mpaka nafsi zetu tunabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maneno, ndugu yangu, Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Lakini usipoacha mapambo yako ndugu yangu, nakwambia kwamba hata roho za uzinzi kuachilia, manake utaendelea kujipamba kwa sababu ya kutamanisha wanaume, ili wanaume uende kufanya uzinzi nao. Kwa sababu kwamba unajikwepesha hivyo vitu ili na roho ya tamaa inaondoka juu yako. Hakikisha kwamba Mungu anakusaidia. Acha kuvaa modo, acha kuvaa mahereni, acha kuvaa masketi ya mafupi mbele za Mungu ni dhambi. Mkristo yote lazima uvae nguo zenye utukufu mbele za Mungu, kama neno ambalo nilivyotuambia. Mungu wa mbinguni akubariki kwa huo ushuhuda ambao Mungu aliniambiaga kuwakilisha katika ulimwengu. Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea kwa Bwana Mungu akulinde na Mungu akupe neema ya kuacha hivyo vitu na kutembea katika utakatifu wa Mungu, ili hata Yesu anapokuja katika unyakuo upate kunyakuliwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa neema yako ya ajabu. Asante Mungu mwenye nguvu kwa ajili mwana huyu mpendwa ambaye Mungu amesikia ujumbe huu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba umkumbuke, mtie nguvu katika jina la Yesu. Mpe neema ya kuacha hivyo vitu Bwana. Wachungaji wapo wape neema kwa Yesu wa kutembea katika kusudi lako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu aliyaye, mtumishi tena nisikia mahali hapa, mpe neema kubadilika Bwana katika jina la Yesu mwana Mungu. Asante kwa kuwa Mungu unaweza. Naamini Mungu utaenda kutenda jambo hili kupitia jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliyaye. Nakushukuru Bwana Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu kwa kuwa Mungu unaweza. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu akuinue. Amen.